Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na siku ya Idi au sikukuu ya Idi na swala ya Idi kwa ujumla. Ni mambo gani Muislam inatakiwa afanye na ni yepi ambayo haitakiwi afanye. Katika mambo ambayo tumekumbushana katika kipindi kilichotangulia, ndugu zangu katika imani, ni kwamba ikifika ile Idi ndogo, Idi ambayo inakuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislam kabla ya kwenda kuswali sala ya Idi inatakiwa aende amekula chochote. Anakula chochote halafu ndio anaenda kuswali sala ya Idi, Idi ndogo. Hili ni jambo ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoona katika kipindi kilichotangulia, alikuwa analifanya pamoja na maswahaba radhiyallahu anhum kwa ujumla. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kabla ya kwenda kusali sala ya Idi anakula tende. Anakula tende, na zile tende ambazo alikuwa akila mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakula katika idadi ya witri. Ima anakula tende moja au tatu au tano au saba au tisa au 11, ili mradi ziwe katika idadi ya witri, idadi ambayo haigawanyiki na mbili. Hii ni sunna ndugu zangu katika imani, na inatakiwa Waislamu kama sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, inatakiwa tuige sunna hii ndugu zangu katika imani. Na wale ambao watakuwa hawana tende, basi hakuna tatizo kula kitu chochote ambacho kitakuwa kimepatikana. Ikiwa labda kuna maandazi, basi mtu ale maandazi labda na chai au na uji au na juice au na maziwa, ili mradi Muislamu kabla ya kwenda kusali sala ya Idi, Idi ndogo, Muislamu upate chochote. Ima ikiwa ni iftari iliyobaki jana, au labda watu watakuwa wameandaa ile baada ya alfajiri wakaandaa chakula kidogo au chapati au mfano wake. Na mtu kabisa akikosa, japokuwa anywe maji alafu ndio aende kuswali. Wanachuoni rahimahumullahu wakasema ya kwamba kwa sababu gani mtu kabla ya kwenda kusali sala ya Idi aende amekula? Wakaeleza mambo mengi kuhusiana kuna hikma gani katikati. Baadhi yao ndugu zangu katika imani wakasema ya kwamba ili mwanadamu asifahamu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea mpaka baada ya sala ya Idi, sala ya Idi kishamalizika ndio sasa mtu sasa mwisho wa kujiziwia umefika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kabla ya kwenda kusali Idi mtu anakula ili ijulikane kama mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha malizika. Haya ni mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameyataja. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo Muislamu inatakiwa alifanye siku ya Idi, wakati anaenda kusali vizuri, aende anatembea kwa miguu, asitumii gari wala pikipiki wala beskeli wala kipando cha aina yoyote. Hivi ndugu zangu katika imani, ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Saad radhiallahu anhu, anasema ya kwamba alikuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaenda kusali Idi, sala ya Idi anakwenda hali ya kuwa anatembea kwa miguu. Katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sunan Ibn Majah. Na maswahaba radhiallahu anhum vile vile walikuwa wanafanya hivyo. Na vile vile katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatembea kwa miguu wakati anaenda kusali Idi, na vile vile wakati wa kurudi anarudi kwa miguu. Vile vile kaipokea Ibn Majah hadithi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba ikiwa ile sehemu ya kuswalia ni karibu, basi Muislamu ni vizuri kutembea kwa miguu. Lakini ikiwa sehemu ya kuswalia ni mbali, yani kuna hatua, basi sio vibaya Muislamu akapanda kipando. Kama zama tulizonazo, unakuta sehemu ya kusalia ni uwanjani. Sasa uwanja uko mbali na watu wanaishi mbali, kwa hiyo wanahitajika watumie gari au wengine watumie pikipiki au wengine watumie baiskeli. Lakini asli, ndugu zangu katika imani, Muislamu aende kusali sala ya Idi akiwa anatembea kwa miguu, ikiwa sehemu ya kusalia itakuwa ni karibu. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo mwenye kwenda kusali Idi natakiwa alizingatie. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo inatakiwa lifanyike katika siku ya Idi, sala ya Idi inatakiwa iswaliwe katika muswala na wala isisaliwi ndani ya msikiti. Hii ndiyo asli ndugu zangu katika imani. Toka zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sala ya Idi ilikuwa inaswaliwa katika muswala, yani uwanjani. Katika hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka nyumbani kwake anaenda kusali, ikiwa ni sala ya Idi ndogo au Idi kubwa, basi anaenda anaswalia katika muswala, yani katika uwanja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, siku ya Idi, sala ya Idi iswaliwe uwanjani, iswaliwe uwanjani. Lakini zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, baadhi ya misikiti imekuwa sasa ni ada, sala ya Idi yaswaliwa ndani ya msikiti. Kila mwaka watu waswalia ndani ya msikiti bila dharura ya aina yoyote. Sio vizuri ndugu zangu katika imani, tuwe tunakumbushana, sala ya Idi inaswaliwa uwanjani, na pakitokea dharura ndiyo mtu anaweza akaenda akasalia msikitini. Wakasema wanachuoni, ikiwa kuna mvua hatuwezi tukasalia uwanjani, tutasalia msikitini. Au kuna tope, ile sehemu ya muswala uwanjani pamejaa tope au pamejaa maji, uwezekano wa kusali hakuna, watu wataenda kusalia msikitini. Au kuna upepo mkali sana, unaangusha miti, unazua mapaa ya nyumba, Watu wanaweza wakaenda kusalia msikitini. Lakini kama hakuna mvua, hali ni shwari, ndugu zangu katika imani, bora zaidi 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 ni watu kwenda kusalia uwanjani swala ya Idi kama alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na maswahaba waliokuja baada ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo inatakiwa lifanyike siku ya Idi ni kwamba Muislamu anapotoka nyumbani kuelekea sehemu ya kuswalia, ile njia aliyokuendea msikitini au aliyoendea ile sehemu ya kusalia, inatakiwa arejee katika njia nyingine. Hili ni jambo la kuzingatia ndugu zangu katika imani. Na hili mashallah makhatibu wa siku ya Idi huwa wanapenda kulikumbusha, kuwakumbusha Waislamu. Kwa maana wale Waislamu ambao walikuja na njia fulani, wakati wa kumaliza kusali sala ya Idi warejee katika njia nyingine. Hivi ndugu zangu katika imani alikuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama anavyosema Jabir radhiyallahu anhu ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda kusali, anabadilisha njia, akija katika njia hii, wakati wa kurudi anapita njia nyingine. Na alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Ahzab katika aya ya 21 kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hakika amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu sisi ni kiigizo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo yafaa Muislamu kumuiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio falah, ndio ufaulu. Mtu akitaka kufaulu kuliko kuwa kukubwa ni kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kila jambo ambalo alikuwa akifanya ni kheri tupu. Kwa hiyo kubadili njia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linatakiwa. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni rahimahumullahu wakaeleza kwamba kuna hikma gani kubadili njia. Umeenda katika sehemu ya kusalia sala ya Idi, umekuja katika njia fulani, baada ya sala unarejea katika njia nyingine, kwa sababu gani? Wanachuoni rahimahumullahu wakaeleza hikma tofauti tofauti ambazo wamezipata kutokana na baada ya kuangalia zile dalili za kisheria. Wakasema maneno mengi ndugu zangu katika imani, au hikma nyingi. Katika maneno ambayo alisema, wakasema ya kwamba ili njia mbili zishuhudie kwamba leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa wanaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafurahi. Kwa njia ya kwanza uliyopitia ijue kama unaenda kuswali sala ya Idi, na njia nyingine utakayorejelea ijue kama umemaliza kuswali sala ya Idi, ili njia mbili zote zifahamu kwamba leo ni siku ya Idi. Baadhi wanachuoni wamesema hii ni hikma, wanachuoni wengine wakasema hikma nyingine, ili wanadamu na majini ambao wanakaa katika njia zote mbili wafahamu. Wale wanadamu ambao wamekaa katika ile njia ambayo umepitia wakati unaenda kusali pamoja na majini wafahamu, na vile vile wakati wa kurejea wale wanadamu ambao wanakaa katika hii njia na wale majini ambao wanakaa katika hii njia vile vile wafahamu kwamba leo ni siku fulani, leo ni siku ya kuadhimisha kitu fulani. Hii vile vile ni miongoni mwa hikma ambazo wanachuoni rahimahumullahu wamezungumza.
Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo amelizungumzwa na chuoni rahimahullahu, ili kudhihirisha zile alama za Kiislamu, yale mambo mazuri ya dini ya Kiislamu, njia zote mbili zionekane. Njia hii ionekane kwamba watu wamepita wanaenda kusali wamependeza, na njia nyingine wakati wa kurudi vile vile ionekane kwamba wametoka kusali, ili mradi watu waonyeshe sha'airullah, yale mambo mazuri yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema ili jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litajwe, kwa sababu wakati unatoka nyumbani mnaenda kusali sala ya Idi, inatakiwa mwende mnatoa takbira kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tutavyokuja kuona mbele namna ya kutoa hizi takbira zaidi. Wengine wakasema hikma ili makafiri waipatepate, wajue leo ni siku ya Waislamu ya furaha. Mmepita katika njia hii ambayo kuna makafiri wataona ile hali, na wakati wa kurudi mmerudi katika njia nyingine, makafiri wanaona ile hali. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameyataja ndugu zangu katika imani. Wengine wakasema ni kwa ajili ya kuingiza furaha katika watu wa njia ya kwanza, na vile vile kuingiza furaha katika watu wa njia ya pili. Vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameyataja. Wengine wakasema ya kwamba ili wakati wa kwenda wale Waislamu ambao wanakaa katika hii njia, wakati mnaenda kuswali mnawasalimia, bwana, mnakumbushana twende tukasali, muda umefika. Na wakati wa kurudi katika njia nyingine mkikutana mnamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza kufunga kwa salama, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha. Bwana, baada ya dhuhuri uje kwangu bwana tupate chakula pamoja. Wengine wakasema ya kwamba ni kwa ajili ya kupunguza msongamano, kwa maana watu ambao wameenda kusali katika njia fulani, sasa wakirudi na ile ile njia watakuwa ni wengi. Kwa hiyo katika kupunguza msongamano, ukija katika hii njia basi unarejea katika njia nyingine. Haya ni mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameyataja ndugu zangu katika imani. Wengine wakasema ili malaika ambao wapo katika kila njia wawaone Waislamu ambao wanaenda kusali na vile vile waone wakati wa kurudi. Almuhimu ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo wanachuoni rahimahumullahu wameyataja kuhusiana na hikma ya kubadili njia wakati wa kwenda kusali sala ya Idi na wakati wa kutoka kusali sala ya Idi tukufu. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, maamuma inatakiwa wawahi katika sehemu ya kusalia, waende mapema ndugu zangu katika imani, na wala wasichelewe. Ile baada ya sala ya alfajiri watu wanaanza kujiandaa, hamna tena kulala. Watu wanajiandaa, nyumba wanaiweka safi, ua wanafagia, barabarani panakuwa safi. Yani inaonekana mjini makafiri wakiona ile hali wanajua kweli leo ni siku fulani kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo pale unajiandaa, maji ya kuoga yameshaandaliwa, kama utataka maji ya moto yameshakuwa tayari, nguo zile za kuswalia mpya zile, kama mtu una uwezo, au kama huna mpya labda una kanzu yako unapiga pasi kabisa, joho lako umekwishaliandaa, kilemba chako, kofia yako, mswala wako umeshaweka pembeni, baibui lako, hijabu yako umeshaviandaa, viatu safi. Unajua hivi muda ukifika, baada ya muda mfupi nitaenda kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maamuma inatakiwa aende mapema, na imamu Yeye haitakiwi kwenda mapema, ndugu zangu katika imani. Yeye inatakiwa achelewe, ili imam akifika tu sala inasimama. Hivi ndivyo ilivyokuwa zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanaenda uwanjani mapema, wakifika pale kila mtu anakaa nafasi yake. Nafasi ile ya mbele inakuwa ni wanamume, nafasi hii ya nyuma inakuwa ni wanawake. Wanakuwa wanaleta takbira, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona namna ya takbira zinavyoletwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka nyumbani kwake akija uwanjani, basi watu wanasimama wanaanza kuswali. Kwa hiyo sunna imam inatakiwa achelewe. Ila baadhi ya wanachuoni wanasema ikiwa imam ataenda mapema, basi inatakiwa awe katika sehemu ya kujificha, hata akiwa pamoja na watu anakuwa sehemu amejificha. Ule muda ukifika anajichomoza, alafu wanasimamisha sala. Lakini bora zaidi imam achelewe. Ule muda ambao umefika, wametangaza kwamba watasali sala ya Idi labda ni saa 2:30, au baadhi ya sehemu saa 1:30, au baadhi ya sehemu ni saa 3 kamili, au saa 3:15, au saa 3:30, inategemea majira ya jua namna ya kuchomoza. Kwa hiyo ule muda wa kusali labda baada ya dakika 5 na imamu yupo karibu, kwa hiyo anakuja kidogo kidogo mpaka ule muda ukifika labda saa 1:30, imamu amefika kwenye muswala, sehemu ya kusalia, basi anasimama na maamuma wote wanasimama, sala inaanza. Vile vile ni kama Ijumaa. Vile vile Ijumaa inatakiwa imamu achelewe. Yeye akifika tu basi anapanda juu ya mimbari na hutuba inafika inaanza. Ndugu zangu katika imani, siku ya Idi kuna baadhi ya Waislamu wanafanya makosa. Muislamu amefika uwanjani, anatoka nyumbani aliyekuwa ametawadha. Akifika pale mtu anaanza anasali. Anasali rakaa 2, anafika anakaa chini, anaanza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Ukienda kusali sala ya Idi haitakiwi usali rakaa 2. Usisali rakaa 2. Ikiwa ile sehemu ya kusalia ni uwanjani, sehemu ya wazi, sio sunna Muislamu kusali rakaa 2. Sala ya sunna ndugu zangu, sala ya Idi haina rakaa 2 za kablia, haina. Ukifika uwanjani unakaa chini katika safu, unaanza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka imam atapokuja. Kwa hiyo hakuna rakaa 2 ima za kablia au baadia, hamna. Kwamba kabla ya kusali sala ya Idi mtu unaanza kusali rakaa 2, baada ya kumaliza kusali sala ya Idi unasali rakaa 2. Hicho kitu hakipo ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama kama anavyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kusali sala ya Eid al-Fitri, akasali tu rakaa 2 pamoja na maswahaba, ile sala yenyewe. Hakusali kabla ya ile sala rakaa 2 au baadaye rakaa 2, hakufanya hivyo. Katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na Bilal ibn Rabah, muadhini wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, sala ya Idi hakuna adhana wala kukimu sala. Ule muda ukifika, inatakiwa tusali muda fulani. Muda umefika, hakuna eti mtu unaanza kutangulia kutoa adhana au muda umefika watu wanakimu sala. Hapana.
Muda ukifika, imamu anasimama na maamumu anasimama, wanaanza kutekeleza swala. Sasa ikiwa sala ya Idi labda pametokea dharura, watu wakaenda kusalia msikitini, hapa Muislamu ukiingia msikitini, wanasema wanachuoni rahimahumullahu, unaruhusiwa kusali rakaa mbili. Na hizi rakaa mbili sio kwa ajili ya sala ya Idi, hapana, ni kwa ajili ya tahiyatul masjidi, ni kwa ajili ya tahiyatul masjidi. Nitakiwa tuelewane vizuri hapa ndugu zangu katika imani. Ikiwa watu wataswali sala ya Idi msikitini, wewe Muislamu umetoka nyumbani, ukiingia msikitini inatakiwa usali rakaa mbili, sio kwa ajili ya sala ya Idi kablia, hapana. Hii ni tahiyatul masjidi kwa ajili ya kuuamkia au kuusalimia msikiti. Lakini ikiwa sala ya Idi inasaliwa uwanjani, hakuna kusali rakaa mbili kablia wala baadia. Na sala ya Idi hakuna adhana wala hakuna kukimsala, iqama hamna. Ndio uzuri wetu ndugu zangu katika imani, ndio dini yetu ya Kiislamu. Ingekuwa kwamba kila mtu anafanya anachotaka, basi sala ya Idi ingekuwa na adhana ili kwa ajili ya kuwakumbusha watu, muda umefika, watu wanajiandaa kwenda kusali. Lakini hakufanya hili mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mwongozo uliokuwa bora ni mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufuate mwongozo wake mpaka siku ya kufa kwetu. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni wenye kutekeleza sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, leo tutaishia hapa, tutaendelea na kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.